Okay, moja kati ya vitu vigumu sana kwenye sanaa ya muziki nchini Tanzania ni kuweza kucreate ama kutengeneza hit song kwa wasanii, especially ni wale wasanii ambao hawamilikiwi na record labels, yani hawapo katika record label yoyote, labda tu wanakuwa na managers ambao wanawasimamia, lakini hawapo kwenye management ambayo ni kubwa na inaweza kasababisha labda vitu vingi vika happen, lakini unakuta wasanii hao wanaweza kufanikisha pia wakatengeneza hit song. Naweza katoa mfano mdogo, mtu kama vile Jay Melody, hayupo kwenye record label kubwa ambayo inafahamika nchini Tanzania, lakini unaweza kaona kila ngoma anaweza kuitoa inakuwa ni hit. Lakini sio Jay Melody tu, wasanii wengi ambao wamechipukia, wakina Dayo, wengine wengi ambao wameweza kufanikisha kuweza kutoa hit song. Inakuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu wanatumia muda mrefu kuweza kufikiria kitu ambacho kinaweza kawa ni ladha ambayo inadumu katika mind ama katika ubongo wa watu ambao wanasikiliza mziki huo. Sasa hii ni Twitter aliyoiandika rapper kutokea nchini Tanzania, trapper huyu Country Boy, Country Wizzy, aliandika kurekod wimbo ni simple but kucreate hit song sio kazi ndogo. It need peace of mind, akimaanisha kwamba kurekodi ngoma kila mtu anaweza karekod, ni simple sana, lakini kutengeneza ama kucreate hit song, nyimbo ambayo itakuwa inatawala katika masikio ya watu, wakisikia tu wanajua huyu mtu fulani bwana kaimba kweli, na labda inaweza kawa pia ni nyimbo ambayo inahusiana na mapenzi ama jamii, lakini ikawafanya watu waweze kuenjoy na kuweza kuburudika nayo kila wanapoisikia. Hicho ni kitu kigumu sana, japokuwa watu wanaweza wakahisi ni kitu kirahisi. Akaendelea kwa kuandika kwamba my people, mziki wangu unawapa furaha but sio rahisi kutengeneza hiyo furaha yenu kabla ya nyimbo haijatoka. Huaga nawaza sana na kukaa kwenye meza yenu, yani akimaanisha waga kabla ya kuachia nyimbo waga anavaa husika wa wasikilizaji. Vipi wataenda kuisikiliza hii nyimbo akaipenda ama hii nyimbo ni cancel tu. Na pia inatokea kwa wasanii, msanii anaweza karecord nyimbo lakini akaona hapa naona kama vile hii sio, haiko sawa, anai cancel out. So hii ni tweet kutoka kwake Country Boy, na ameweka wazi kwamba kutengeneza hit song bana sio kazi rahisi. Kwa hiyo kila ukisikia hit song ya msanii yoyote huko nje, basi ujue umpe pongezi zake, kwa sababu sio kitu kirahisi kuweza kutengeneza nyimbo ikapendwa na watu kupitia mziki wa Tanzania. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe na kucomment hapo unahisi Country Boy yuko sahihi ama kutengeneza hit song ni rahisi tu, kwa sababu kuna nyimbo nyingine unasikia ukisikia unaona tu mbona kama ameweka maneno mawili lakini imekuwa hit. Vipi, ni rahisi ama ni kazi? Dondosha comment yako sasa hivi niseme thank you for your time. Hakikisha umesubscribe Bongo Plus TV.